Ni nani? Oh, milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Oh, milele wa milele, Mungu wa baraka ni nani? Anafanya nini maishani mwangu? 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 Yeye anapamba, yeye anapamba, yeye anapamba, anapamba. Shangilia Yesu kwa makofi mazuri.
Haleluya. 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 Tumsifu sifu Yesu. Sifu Yesu. Nashukuru sana Yesu amenilinda, niko mzima. Nazidi na kumrudishia Yesu shukrani. Haleluya. Tuamini na tuombee neno letu la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunasema ni asante. Baba yangu, nachukua neno hili naliweka mkononi mwako. Nyang'anya yaliyo yangu, nipe yaliyo yako. Vizuizi Yesu ondoa, pango za giza Yesu ondoa. Onekana tawala tamalaki. Baba yangu, onekana tawala tamalaki. Unastahili mwana wa damu, unastahili Simba wa Yuda. Kuna mwingine kama wewe. Jidhihirishe Yesu, uhimidiwe mwana wa damu, uhimidiwe Simba wa Yuda. Wewe ni moto ulao, hakuna mwingine kama wewe. Naomba kama mwanadamu, tenda kama Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Tumsifu Yesu, tumsifu Yesu tena. Ni wakati mwingine tena tunaenda kupata neno. Hata mimi najivunia kuwa kijana mchana wa leo. Asifiwe Yesu. Asifiwe tena. Unapokuwa mama na ukipewa hii nafasi unafurahia ndani ya Yesu. Asifiwe Yesu. Tumsifu sana Yesu. Wengi sana hawanijui, hata kama mimi ni mgeni hapa machoni penu, lakini kwa nyumba ya Yesu mimi si mgeni. Asifiwe Yesu. Asifiwe tena. Kwa majina najulikana kama Justine Wafula Recho. Asifiwe Yesu. Asifiwe tena. Tunaenda kujifunza vitabu vyetu kama vitatu hivi. Kitabu cha kwanza ni Timotheo wa pili, mlango wa pili, mstari wa 22.
Kitabu wa pili mlango wa pili mstari wa 22. Lakini zikimbie tamaa za ujanani, ukafuate haki na imani na upendo na amani, pamoja na wale wamwitao Bwana kwa moyo safi.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Zikimbie nini?
Tamaa za ujanani.
Tamaa za ujanani mwako. Asifiwe Yesu.
Amen.
Unapokuwa usizikimbie kwa sababu unazikimbia tu, unatoka ndani. Tumia unyenyekevu wako mpendwa. Asifiwe Yesu. Ukiwa ndani ya Yesu na ukitumia unyenyekevu, ukikimbia hizo tamaa, usikimbie ukiangalia nyuma. Tumsifu Yesu. Ukiamua kuingia ndani ya Yesu na kama wewe ndiye unakimbia hizo tamaa za ujana, amua kabisa na waambie Yesu, nimeamua kukaa ndani mwako.
Mpaka siku zangu za ujana, mpaka nitakapofika kuingia katika ndoa. Asifiwe Yesu. Usisimame tu ukisema unaingia na kurudi nyuma. Siku hizi hiyo ndio system. Asifiwe Yesu. Unaingiza mguu mmoja ndani, ingine nje. Asifiwe Yesu. Unapotumia hivyo, hakika utakuwa unatumia vibaya. Wewe ukisimama, simama na ujasiri wako wote. Tumsifu Yesu. Unaposimama, simama na ujasiri wako wote. Mtetee Yesu na ujana wako wote. Asifiwe Yesu. Simama ndani na ujasiri wako wote. Ukimbie tamaa za ujana wako. Asifiwe Yesu. Usiachilie mwili wako uwake moto ama tamaa za mwili. Uache mwili yako ikae ikichemuka. Kaa ndani. Chochote kile unaitisha kwa Yesu hakika unapewa. Si ndivyo? Chochote kile ukiambia Yesu, naomba unitunze mwili wangu kutoka, unanielewa, toka tumboni mwa mama yangu, unitunze hadi nifike mkubwa. Asifiwe Yesu. Ukulie ndani ya Yesu. Asifiwe Yesu. Ukae ndani ya Yesu, shinde ndani ya Yesu. Ambia Yesu, niko mahali hapa, ni wewe tu ndio nahitaji ndani ya moyo wangu. Naomba utembee na mimi. Hizi nyota ambayo, hizi hisia ambayo nazisikia ndani mwangu, naomba uzipoeshe. Asifiwe Yesu. Naomba utulishe hii moto ambayo imewaka ndani yangu, na hizi siku nzuri. Tumsifu Yesu. Na hizi siku nzuri, na mimi nataka nikae ndani mwako hadi siku nitakapofika nibalehe, nifike kijana mkubwa, nihisi ya kwamba nimefika mtu mzima. Najielewa, najitambua mimi ni nani. Usisimame tu kwa kusimama na kusema na kuita Yesu. Maanisha, asifiwe Yesu. Maanisha na umuite na uambie Yesu, na kuhitaji, njoo keti karibu nami, usiniachie hata nafasi moja, hata sekunde moja. Na kuhitaji sana uketi ndani ya moyo wangu na uniongoze siku zangu zote za ujana. Asifiwe Yesu. Usinipe nafasi hata kidogo, na kuhitaji zaidi Yesu. Uketi ndani ya Yesu, hata nini ije, hata shida ikukumbe, amua ukae na Yesu, na Yesu atulize hiyo miota ambazo zinawaka ndani yako, ewe kijana. Hakika kesho na kesho kutwa itakusaidia, kwa sababu ujana wako umeutumia kwa unyenyekevu na upole wako wote. Asifiwe Yesu. Hakika Yesu hawezi akakuaibisha kamwe. Hakuna siku Yesu atakuja kukuaibisha hata sekunde moja, kwa sababu umekaa mtulivu ndani mwake. Asifiwe Yesu. Umekaa kwa kunyenyekea siku zako zote. Siku ya mwisho Yesu atakupa kitu kizuri, kwa sababu umeshinda wewe ukiwa mnyenyekevu siku zote. Tumsifu Yesu. Usikae kwa kubabayuka tu ati wacha nitumie ujana wangu kwa sababu kesho na kesho kutwa ujana hutawahi rudi. Si hivyo ndani ya Kristo. Asifiwe Yesu. Tumia ujana wako na ujielewe uko wapi. Usimame imara, umtetee Yesu. Tumsifu Yesu. Tetee jina la Yesu, naye ataketi ndani mwako. Kaa ndani yake, naye atakaa ndani yako. Usimwache hata siku moja, na usiruhusu shetani akujaribu kwa mambo mengi. Sana sana kwa sasa vijana ndio wanajaribiwa kabisa pakubwa zaidi. Asifiwe Yesu. Na vijana ndio wanatumiwa pakubwa zaidi wakiwa ndani ya huduma. Asifiwe Yesu. Wakiona wamefika sana ile umri yao mzuri, shetani anataka kuwatumia kwa njia ambayo haifai. Utaona mtoto anaanza tabia zile ambaye hazifai, tabia ambayo hazistahili. Lakini wewe ukikaa ndani ya Yesu siku zote, ukihisi kitu kama hiyo imekuja ndani mwako, ambia Yesu, naomba uniondolee, na ukemee hiyo pepo kwa vishindo. Asifiwe Yesu. Umkataa Yesu.
Amina.
Wewe kaa tu ndani ya Yesu na Yesu atakuongoza.
Amen.
Tembea pamoja na Yesu.
Ndio.
Na kama imeshindikana, ambia Yesu, nitumanie wasaidizi kutoka mbingu, peke yangu siwezi.
Amen.
Naomba utembee nami, nishike mkono Yesu, na kuhitaji ndani ya moyo wangu.
Amina.
Mimi kama kijana hapa siwezi. Tumsifu Yesu.
Amen.
Unajilinda, unajistiri vizuri ndani ya Yesu.
Ndio.
Hakika Yesu atatembea pamoja nawe na atasimama na wewe, hata kuacha kamwe. Na hakuna siku utaitisha Yesu mkate na akupee jiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu. Hakika ukimwomba Yesu, naomba uniondolee mioto ndani mwangu, atakuondolea.
Amina.
Ukimwambia Yesu, naomba usiniletee majaribu ya vijana ama wasichana mbele yangu, nataka kukomaa kabisa, hata mimi nihisi kwamba nimebalee, nimefika mtu mzima. Hakika Yesu atakutendea kile kenye unaomba.
Ndio.
Chochote kile unaitisha Yesu anakupa.
Amen.
Chochote kile unaomba kwake anakujibu.
Ndio.
Kwa hivyo usiwe mwepesi wa kukata tamaa. Na ukiona kitu kama hiyo inatokea ndani yako, jua hii ni jambo lisilo la kawaida linaendelea katikati yangu.
Amen.
Yesu, nimekukimbilia wewe, sijakimbia kwa mganga, na kuhitaji ukuje unibadilishe.
Amen.
Nitengeneze mwili wangu uwe chombo cha kazi yako.
Amina.
Nimekuahidi nitakutumikia mpaka siku za mwisho, mpaka mwisho wa dahari, niko pamoja na wewe. Asifiwe Yesu.
Amen.
Usikate tamaa hata kidogo. Usiwe mwepesi wa kukata na kupitia. Ama we kidogo umesikia neno imeinuka, we ndio huyo umekuwa mwepesi, umekata mguu wako umerudisha nyuma. Usiwe mtu wa namna hiyo.
Amen.
Simama tu na miguu zako miwili na umtetee Yesu. Na waambie Yesu, nakuhitaji zaidi ya yote.
Amen.
Nataka hii ujana wangu nikutumikie mpaka siku zako zangu za mwisho.
Amen.
Haijalishi utafika umri gani, lakini we baki ukimtetea Yesu. Yesu naye atakutetea.
Amina.
Yesu naye atakupigania.
Amen.
Yesu naye atakuongoza.
Amen.
Ukiketi ndani mwake, ukimtetea huyu Muumba, naye atakutetea siku zako zote.
Amen.
Kaa ndani yake.
Amen.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Usijione ya kwamba we ni kijana, sasa sauti imeanza kunyonga. Msaza akikuongelesha ama mtu mzima akikuongelesha, unaona huyu naye ananiambia nini? Usiwe mtoto wa namna hiyo. Tumsifu Yesu.
Amen.
Mama akikuongelesha ama baba, kuwa mwepesi wa kusikia na kunyenyekea. Na ukiona mama amekufokea, usione ya kwamba mama naye ananiambia nini. Rudi chini yake. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kubali ufundishwe na uambiwe na uonywe uonyeke.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Usione ya kwamba kama unaonywa umeonewa. Hakuna kitu ya kuonewa hapo. Wewe ni kusimama na kuambia Yesu, Yesu, naomba unipe unyenyekevu ndani yangu. Naomba utiifu ndani mwangu. Nipe hekima na maarifa ndani yangu.
Amen.
Usiwe mtoto wa kiburi na kichwa ngumu na kutosikia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Uwe kijana mzuri wa kujilinda. Uwe kijana mzuri wa kukaa ndani ya Yesu na kujitunza.
Amen.
Onyesha tabia nzuri zile ambazo zinaambatana na Yesu Kristo.
Amen.
Si ya kwamba ati wewe kwa sababu umekuwa mkubwa hauwezi ukaonywa. Kubali uonyeke, hata kama ni jirani na amekuona na makosa. Shukuru Yesu kwa sababu unaonywa. Asifiwe Yesu.
Amen.
Shukuru Yesu, nawaambie Yesu, nashukuru sana kwa lile lote lenye limetokea. Ninakushukuru. Sifa na utukufu narudisha kwako. Kuanzia leo Yesu nitabadilika na nitakutumikia siku zangu zote.
Amen.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Usiwe mtoto wa kiburi, usiwe mtoto kichwa ngumu, mtoto asiyetii, mtoto asiyesikia, mtoto asiyenyenyekea. Usiwe mtoto wa namna hiyo. Kuwa mtoto mzuri, jitunze vizuri, kisha Yesu atakuongoza na utatembea na yeye mpaka siku zako zote.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Nataka mnisomee kitabu ya Zaburi 119 mstari wa 9.
Kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 9. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Kwa kutii akilifuata neno lako.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Jinsi gani ambayo utakaa ndani na kutii na kusikia neno lake Muumba. Asifiwe Yesu.
Amen.
Jinsi gani? Ni kunyenyekea. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kunyenyekea, kuwa mpole na kuambia Yesu, naomba unipe hekima na maarifa. Chini ya jua kama mwanadamu siwezi nikajiongoza nikaweza kama mimi. Yesu, naomba unipiganie na uniongoze, maana peke yangu siwezi na sitaweza. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ni kumuita kwa unyenyekevu, usimuite kwa kiburi. Hata huyu Yesu anahitaji sana maneno mazuri, maneno matamu. Hata yeye ako na wivu sana kwa wale ambao walio wake wanapotea. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hataki kuona wake hata mmoja akipotea. Kwa hivyo ukikaa, ni jinsi gani utakavyokaa na kutii neno lake, kwa kunyenyekea, kwa kutii, kwa kuwa mpole. Asifiwe Yesu.
Amen.
Ukae mpole siku zako zote, ushinde kwa kuomba. Yesu naye atakupigania na Yesu atakuonekania. Shinda ndani yake, nyenyekea siku zako zote. Usione ya kwamba we utakaa aje, usiende kuomba Yesu ukiwa mrafu. Usiwe na ulimi ile ya kutupatupa maneno. Wewe enda na unyenyekevu wako wote. Kuna maombi zingine ukienda itakuwa ni kama kelele mbele yake.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amina.
Tumia unyenyekevu na upole wako wote. Kisha kuna maombi zingine hata ukinyenyekea hivi utumie tu machozi kabla haujatamka neno, ushajibiwa tayari. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa kunyenyekea kwako, kwa kuwa mpole na kutii. Asifiwe Yesu.
Amen.
Na unapoenda waambia Yesu, mimi sijui kuomba, chini ya jua kama mwanadamu, naomba unielekeze. Asifiwe Yesu.
Amen.
Naomba unifundishe kuomba, nipe kiu na hamu na neno lako, naomba unipe utiifu ndani yangu.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kisha Yesu atakuelekeza, Yesu atakupigania, Yesu atakuonekania. Zaidi ya yote, hata ukitamka hizo maneno, maombi yenyewe itajimwaga tu yenyewe kwa uwanja. Sasa utakuwa ukitupa tu mistari mitamu mitamu tu mpaka pahali popote penye atakuwa ameketi, atasema na huyu ni nani huyu ambaye anaita? Asifiwe Yesu. Mpaka hiyo sauti itaingia kwa masikio yake, hata kama alikuwa anasinzia ataamka kwa usingizi. Asifiwe Yesu. Bora utupe tu mistari mitamu, umubembeleze, hata yeye anahitaji kubembeleza.
Amen.
Inawezekana.
Ndio.
Tumsifu Yesu.
Amen.
Uingie kwa magoti yako, usifanye maombi yako kuwa kelele mbele zake. Omba kwa upole wako, mwite kwa upole. Si ya kwamba kuomba masaa mawili matatu manne ndio kuomba. Asifiwe Yesu. Tumia unyenyekevu na upole wako wote. Haijalishi ni wapi ambaye utaombea, haijalishi hata kama ni kwa matope. Yesu, wewe bora akusikie.
Shinda ndani yake. Zaidi ya yote, ambia Yesu, naomba unipe kiu na hamu na neno lako. Naomba kujua kuomba zaidi na kuhitaji ndani yangu. Mimi kama kijana siwezi peke yangu. Jidhihirishe ndani yangu, tembea nami, nishike mkono, enda nami Yesu, na kuhitaji. Yesu, shuka mahali hapa. Mwite, atakuelekeza. Aweza akaacha walio wake wakapotea, aweza akaacha walio wake wakazama. Siku zote, dakika yote, saa yoyote ako na wewe, kwa sababu unamuita. Tumia ujana wako vizuri. Asifiwe Yesu. Tumia ujana wako vizuri. Usingoje umama ingie ndio useme nataka kuutumia. Asifiwe Yesu. Wewe una heri leo hii umetolewa katika dunia, umeingizwa ndani ya Kristo, unalijua neno. Asifiwe Yesu. Jivunie kwa yeye ambaye umeokolewa, na umeokolewa pakubwa. Kesho na kesho kutwa ujana usifike, miaka zifike juu, ujione ya kwamba wewe unafaa sasa hufai kuambiwa. Kwani ni wewe ni nani usiyetii? Asifiwe Yesu. Ndani ya Yesu. Una heri wewe umeokolewa makubwa. Una heri wewe umetoroshwa vitu vikubwa huko nje, umeingizwa ndani ya Kristo. Asifiwe Yesu. Simama imara na umtetee huyu Yesu na ujana wako wote. Asifiwe Yesu. Kesho na kesho kutwa itakusaidia, itakufikisha mbali. Usijione ya kwamba sasa wewe umefika kijana, umedunga, sasa hufai kuambiwa na mtu yoyote. Hakuna kitu kama hicho. Asifiwe Yesu. Simama imara kabisa. Na wewe ukisimama na ukimwita huyu Yesu, Yesu naye ako tayari kukuitikia. Usiruhusu mwili wako ukupeleke mbio. Usiache mwili yako ichemuke chemuke mpaka ipitilize. Wewe sasa unajiona sasa hata huwezi. Heri uache sasa, uweke Yesu kando ndio uende. Usijaribu kufanya jambo kama hilo. Tumsifu Yesu. Kaa ndani yake. Na ukiona imezidi, wewe rudi kwa magoti tu. Ukiona kitu inaendelea ndani yako si ya kawaida, enda kando na umuite Yesu kwa machozi yako yote. Kweli saa moja atakuwa amekujibu. Kitambo amke pale chini, uamke uende uketi, ushajibiwa. Kwa sababu umetumia unyenyekevu na upole wa moyo wako. Umetumia utiifu wako wote. Amekujibu kwa haraka. Usitumie maombi mbio mbio na uende kwa haraka mpaka hata unashindwa utajibiwa gani. Enda kwa upole, enda kwa unyenyekevu, songa, tupa mistari kwa Yesu. Hata Yesu anahitaji kumpa mistari mizuri, mistari mitamu. Asifiwe Yesu. Tumsifu Yesu. Hata Yesu anahitaji kumbembeleza pia. Tumsifu Yesu. Tumia ujana wako ili kesho na kesho kutwa akirudi duniani kuchukua walio wake, hata wewe uwe mmoja wao. Tumsifu Yesu. Usitumie ujana wako kesho uhesabike kuwa kitu bure. Tumsifu.
Sasa kila kitu unaifanya kisiri tu, unaifanya kisiri tu, unaifanya kisiri tu, hautaki kuambia mtu yoyote. Asifiwe Yesu. Kesho na kesho kutwa wewe unajiletea madhara. Hakika mahali kama hapa hakuna mtu wa aina hiyo. Asifiwe Yesu. Mahali kama hapa hakuna mtu wa aina hiyo. Ambia Yesu, naomba ushuke nikae ndani ya huduma huu mpaka siku zangu zitakapofika, na niondoke kwa amani. Na nipate mchumba ule ambaye ameokoka. Sitaki kupata ule ambaye ametapakaa huku nje, kwa sababu wewe unatumia ujana wako vibaya, ama unaitumia mbio, ama unajiona umekuwa mzito, haufai. Asifiwe Yesu. Wewe kaa ndani, kuna siku tu Yesu atatumana msaidizi wako kutoka kwa huduma nyingine na kuja kwa mtumishi wako na kuambia, mtumishi, nimependa huyu msichana wako. Asifiwe Yesu. Bora tu utunze ujana wako, utapewa mume mzuri, utapewa kijana mzuri. Bora ushinde kwa kunyenyekea. Mtoto mzuri yule ambaye anatii mzazi wake. Asifiwe Yesu. Usione ya kwamba wewe sasa kama unaambiwa unaona ya kwamba hufai. Hapana, uonewi. Asifiwe Yesu. Hata Biblia inasema nini? Methali inasema mchape mtoto wako kwa fimbo, mwadhibu kwa fimbo, mtenge na kuzimu. Asifiwe Yesu. Wewe hata kama umefika miaka 25 na kama mama yako anakuadhibu, kubali. Tumsifu Yesu. Usione ya kwamba sasa kifua kimenona unafaa urushanie na yeye ngumi. Usije ukafanya jambo kama hilo, utakuwa umejibebea laana kubwa zaidi. Tumsifu Yesu. Ukiwa unaongeleshwa na mzazi wako, simama. Hata inafaa kama amesimama yeye, chukua kiti, kaa karibu na yeye, ama ukae chini sakafuni na umwambie mama ama baba, nimesikia, nimetii, nimeketi chini. Asifiwe Yesu. Sasa wewe sikiza, na akishakwambia kila kitu, weka kwa nini kwa masikio yako, kisha baadaye na urudi kwa msalaba, waambie Yesu, naomba neema na msamaha kubwa sana kwako, kwa sababu lile ambalo nilitenda halikukuwa mzuri, nilikosa kutii mzazi wangu, naomba unisamehe. Kuanzia leo na kuahidi nitakuwa mtoto mzuri. Asifiwe Yesu. Kuanzia leo nitakuwa mtoto mzuri. Na wewe mzazi pia, ukiona mtoto anafanya makosa, usimuweke pembeni. Asifiwe Yesu. Usimsongeshe karibu kwa kifua yako, puliza useme mtoto wangu unafanya vizuri. Muonye kwa makali. Asifiwe Yesu. Muonye kwa makali zaidi. Tengeneza vizuri huyo mtoto na atengenezeke. Hata yeye akiona ya kwamba umemuonea, lakini kesho na kesho kutwa atajua mzazi wangu kumbe hakukuwa ananionea. Tumsifu Yesu. Simama imara kabisa na umtii mzazi wako, utii muumba wako aliyekuumba. Usiwe na kiburi chochote, usiwe na madawa. Sasa wewe umefika kijana, sasa wewe ndio huyu umenona, umenenepa vizuri. Ukifunga longi imekutaiti vizuri, mshipi unafunga nusu nusu kabisa, nusu. Asifiwe Yesu. Wewe sasa huwezi ambiwa kitu. Usiwe mtoto wa namna hiyo. Ukiwa ndani ya Kristo, simama imara. Hata wewe kijana ambaye umevalia nguo yako hauzuiliwi, lakini vaa nguo yako mzuri, ile ambaye inastiri mwili yako, si ya kwamba unavaa nguo ile ambaye inakubana. Asifiwe Yesu. Unafikiri ukivaa hiyo nguo ambaye inakubana, ni wangapi utakuwa umezini nao huko nje? Tumsifu Yesu. Haijalishi ni kijana wa kike ama wa kiume.
Nyinyi wote ni vijana, si ni hivyo? Usimame kabisa na uvae nguo mzuri. Si ya kwamba ukisimama ati unavaa nguo sasa unajisukuma nayo. Unavaa ile vazi ile ambayo imekustiri vizuri mwili wako, si kujiacha uchi, kujiachilia tu. Asifiwe Yesu. Mwanaume yeye hatapenda hiyo mavazi. Tumsifu Yesu. Yeye anapenda tabia na vile una behave. Yeye hapendi hizo mavazi. Ukiona wewe ni mtu wa namna hiyo na unazini na watu huko nje bila kujua, ambia Yesu, naomba uniondolee hizo hisia. Tumsifu Yesu. Haijalishi hata wewe ni mke wa mtu. Ukivaa nguo, vaa nguo mzuri ile ambayo ukitoka nje mtu hata zini na wewe kwa macho. Mwenye amezini kwa macho na yule mwenye ameenda kulala na mtu, mmehesabika kitu kimoja. Mwenye ameua kwa maneno na mwenye ameua kwa upanga, si mmehesabika kitu kimoja? Sasa kumaanisha wewe mwenye umezini kwa macho na mwenye amezini kwa mwili, nyinyi wote ni wazinifu. Asifiwe Yesu. Valia nguo yako mzuri. Kwanza hapa hauzuiliwi, uko free kuvaa vile unataka, lakini si zile nguo zenye zinakubana. Sasa kijana umevaa longi mpaka hata unashindwa, hata uwezi hata kusema mahali fulani inanikuna, wacha niinamishe mkono yangu nijikune. Imekukaza. Asifiwe Yesu. Tumia ujana wako vizuri ndani ya Yesu. Tumia unyenyekevu wako vizuri. Tumsifu Yesu. Si ya kwamba wewe ukitumia hiyo ujana kwa kiburi chako ndio utamuona Yesu. Watii wazazi wako. Tumsifu Yesu. Simama na upole wako wote, umtetee huyu Yesu, naye ako tayari kwa lolote liwe. Liwe liwalo, kufa na kupona. Simama imara na umtetee Yesu, naye ako tayari kwenda na wewe na kutembea na wewe. Ako tayari kusimama na wewe. Tumsifu Yesu. Usione ya kwamba haufai. Hata kama mwanadamu akikataa, lakini kwako ni ya maana. Tumsifu Yesu. Haijalishi itatokelezea nini, haijalishi itakuwa nini, wewe bora usimame imara na umtetee Yesu. Yesu naye ako tayari kufanya nini? Kukutetea. Tumsifu Yesu. Usione ya kwamba hufai ama wewe ni chombo ambacho hakistahili. Unastahili mbele ya Yesu. Yeye ako tayari kukupokea. Hakukuja kwa wazuri, alikuja kwa hao watenda dhambi. Hakukuja kwa wema, alikuja kwa hao waharibifu, wale wenye wabaya zaidi, ili aweze kuwabadilisha. Tumsifu Yesu. So usijione wewe ya kwamba wewe ni mtenda dhambi hufai kwake. Unafaa wewe kijana. Asifiwe Yesu. Unafaa kabisa na unafaa kwake. Asifiwe Yesu. Usione ya kwamba hustahili kabisa, ama usione ya kwamba unatumia ujana yako vibaya. Kama uko tayari unasimama na Yesu, usimwambie Yesu, niko tayari na sitawahi rudia tena kutenda jambo kama hili. Naomba uniongoze na utembee nami. Nimeamua kufuata nyayo za miguu yako, niko tayari. Tumsifu Yesu. Usione ya kwamba hustahili, usione ya kwamba wewe ni chombo dhaifu haufai. Unafaa. Wewe ni mtu mzuri sana kwa Yesu. Tumalizie Mhubiri 12 mstari wa kwanza.
Kitabu ni Mhubiri mlango wa 12 mstari wa kwanza.
Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka utakaposema, mimi sina furaha katika hiyo.
Asifiwe Yesu. Mkumbuke Mungu siku zako za ujana wako. Asifiwe Yesu. Kabla siku zako hazijakuja ama miaka zako mingi zijafanya nini? Zijakuja. Mkumbuke yeye siku zako za ujana wako. Shinda ndani yake na umkumbuke siku zako zote. Hata siku zako za uzeeni zikija, atakukumbuka pia wewe. Tumsifu Yesu. Hata kesho na kesho kutwa, hata mambo yaharibike, hakika utakumbukwa.
Amen.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hata kesho nini tendeke, na kama kunao tu jambo moja unaweza mkumbusha na uambie Yesu, kumbuka na mema pia. Hata ukiwa siku zako, miaka zako zimekomaa ni mingi, unamkumbusha jambo moja tu na anakumbuka. Asifiwe Yesu.
Amina.
Unamwambia Yesu, kumbuka na mema pia, usikumbuke mabaya tu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Unaambia Yesu, naomba sana ukumbuke na mazuri pia nilikutendea, usione mabaya tu, usione ya kwamba mimi sifai siku zote. Tumsifu Yesu.
Amen.
Naomba hata na mimi nikumbuke, niwe kama wenzangu. Tumsifu Yesu.
Amen.
Kabla siku zako hazijaenda ama miaka zako, wewe ungali kijana mdogo, mkumbuke, muite chini ya jua, ambia Yesu, nimenyenyekea, naomba unyoshe mkono wako na unikuze, usiniache pembeni Yesu, naomba utembee na mimi, naomba unishike mkono, naomba niwe mtoto mnyenyekevu kwa nyumba yako. Nimeamua kujituma, niko tayari kwa lolote lile. Asifiwe Yesu.
Amen.
Niko tayari Yesu. Usije ukawa ule mtoto mwepesi, wewe msichana mdogo ambaye unakomaa, sasa wewe umekuwa mtoto mwepesi tu, roho ndogo tu, roho nyepesi. Ukipatwa huko nje unaambiwa wewe msichana wewe ni mrembo. Ukweli napendeza. Usijaribu kusema jambo kama hilo. Asifiwe Yesu. Na ukiona jambo kama hilo linatendeka kwako, ambia Yesu, naomba uniondolee hiyo damu ya umbwa, pepo kuzimu. Asifiwe Yesu. Usijaribu kusimama na kusema napendeza, kweli niko mrembo. Hapana, usimjibu. Ambia Yesu, imefika hapo kweli. Tumsifu Yesu. Simama na kuuliza Yesu maswali, kwa sababu wewe na Yesu mliweka ahadi. Naomba nipe mume mzuri, naomba nipe mke mzuri, mke mwema, mke ambaye ameokoka, mume ambaye ameokoka. Leo hii imekuwaje ninazini na watu huku nje? Yesu, hilo sitaruhusu kamwe. Asifiwe Yesu. Naomba Yesu utembee na mimi. Kama nimefika mahali kama hapo, Yesu, nimeomba zaidi na zaidi upunguze hizo nyoto ndani yangu. Mwanadamu huku nje asije akazini na mimi kwa maneno ya maovu tu ambaye haifai. Yesu, sitaki jambo kama hilo inikute mimi. Naomba sana unisaidie. Naomba sana utembee na mimi. Naomba sana unikuze. Kuza moyo wangu Yesu, niko tayari. Nimenyenyekea, sina pembe wala mkia. Asifiwe Yesu. Usikubali hata kidogo utumiwe ufike kiwango kama hicho. Wewe si wa namna hiyo, matirio yako ni ya mbingu. Asifiwe Yesu. Matirio yako si ya kuzini na watu huku nje. Tumsifu Yesu. Matirio yako ni ya mbingu. Usiruhusu hata kidogo ambiwe wewe ni mtoto mzuri, wewe ni mtoto mrembo, na wewe ukubalie huku nje. Ambia Yesu, sitaki hilo jambo litendeke kwangu hata kidogo hivi, hata tone ndogo hivi. Na kuhitaji kabisa uniongoze, unipiganie. Siku zangu Si ya kwamba tumeambiwa wewe ni mzuri, unapendeza, tena wewe unaanguka na matusi. Rudi kando na uongeleshe Yesu kivyako peke yako, wewe na Yesu atakusikia. Asifiwe Yesu. Usione kwamba ustahili, unastahili. Kwanza nyakati kama hizo inakuanga jaribu kubwa zaidi kwako wewe kijana ambaye ukifika kwa hiyo umri, tengeneza kabisa na Yesu, weka uhusiano mkubwa zaidi kwa Yesu na wewe.
Amina.
Mwite Yesu ndani ya moyo wako, naye atakuitikia, atakujibu. Asifiwe Yesu. Usione ya kwamba hufai. Mkumbuke kila wakati, mkumbuke kila saa. Kaa ukichemsha hii ubongo yako ukiambia Yesu na ukimkumbusha kila wakati, unashinda ukimkumbusha jambo kila saa, niko tayari. Asifiwe Yesu.
Amen.
Kaa tayari siku zako zote. Tumsifu Yesu.
Amina.
Usione ya kwamba hufai ama ustahili. Kwa Yesu unafaa, hata kama hufai mbele ya wanadamu, lakini kwake Yesu unafaa.
Amen.
Wewe ni chombo kizuri sana mbele ya mwana wa damu. Usitake sifa za mwanadamu, taka sifa za Yesu. Usitamani sifa za mwanadamu, tamani sifa za Yesu. Usingoje mwanadamu akusifu aseme we ni mzuri ama we ni msichana mzuri. Heri Yesu akwambie we ni mzuri. Asifiwe Yesu.
Amen.
Hilo ndilo neno letu la mchana wa leo. Mbarikiwe na Yesu.
Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia mwalimu wetu makofi mazuri.